Sita wa timu ya Jilete wamepoteza maisha kufuatia ajali mbaya ya gari iliyotokea huko Beni. Kwa mujibu wa mashuhuda, gari walilokuwa wakisafiria lilipoteza mwelekeo na kusababisha vifo vyao papo hapo. Marehemu walikuwa wasichana, walikuwa wakitokea Lume wakirejea baada ya shughuli zao za michezo. Ajali hii imesababisha majonzi makubwa kwa familia, wapenzi wa michezo na jumuiya yote ya soka, hususana kwa kupoteza vipaji vya vijana hawa walionyesha matumaini makubwa katika mustakabali wa mchezo huo.
Waasi wa ADF wanaohusishwa na kundi la Islamic State wameongeza shambulizi dhidi ya raia katika siku za hivi karibuni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wasiopungua 9 waliuawa katika mji wa Oicha, mji mkuu wa eneo la Beni, kulingana na vyanzo vya afya na utawala wa eneo hilo. Shambulio hilo lilitokea Agosti 17 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika mji huo. Lilifanyika katika kitongoji cha Mbimbi. Raia waliovamiwa manyumbani mwao walipigwa risasi na kufa, na miili mingine ilipatikana ikiwa imechomwa moto wakati wa shambulio hili, kulingana na mashirika ya kiraia ya eneo hilo. Takriban nyumba 20 zilichomwa moto na washambuliaji. Miili ya waathiriwa ilipelekwa katika hospitali ya mahali, mji ulioko takriban kilomita 15 kaskazini mwa Beni, mkoani Kivu Kaskazini. Jeshi la Kongo ambalo limelaani shambulio hili linadai kuwa ADF inajaribu kuvuruga FARDC kutokana na hatua zilizochukuliwa na jeshi dhidi ya kundi hilo ambalo linatangaza utiifu wanaojihadi wa Islamic State kuwa miaka kadhaa. Kulingana na jeshi, ADF nalo imeamua kulipiza kisasi kwa raia. Wiki iliyopita takribani watu 47 waliuawa na ADF katika eneo la Lubero, kulingana na ripoti mpya kutoka mamlaka. Licha ya operesheni za pamoja kati ya FARDC na vikosi kutoka Uganda katika eneo hilo, mashambulizi yaendelea kufanyika wiki baada ya wiki.